Rabsha zilizuka mapema hii leo katika afisi za CORD nje ya jengo la Capitol Hill baada ya waandamanaji wanaopinga maandamano dhidi ya tume huru ya uchaguzi IEBC kukabiliana na wafuasi wa CORD. Mwanahabari Geff Kirui na taarifa kwa kina.
Ghasia zilizuka kati ya waandamanaji wanaopinga maandamano dhidi ya tume huru ya uchaguzi IEBC na wafuasi wa CORD katika afisi za CORD za Capitol Hill. Wafanyabiashara hasa kutoka sekta ya matatu jijini Nairobi walishika kiguu na njia wakisafirisha mabaki ya basi lililoteketezwa wakati wa maandamano ya muungano wa CORD dhidi ya IEBC. Walitoka barabara ya Jogoo wakipita nje ya makao makuu ya polisi, afisi ya rais na naibu rais, kisha bunge wakielekea afisi za CORD katika eneo la Upper Hill. Nia kuu ikiwa ni kuwasilisha ujumbe wa ghadhabu zao dhidi ya viongozi wa CORD kuhusiana na maandamano. Na punde walipowasili,
Wanabiashara wa Kenya tumeamua na tumesema hatutakubali tena wafanye vile walifanya ile gari ya yule mama. Hiyo ndiyo ya mwisho, na ile nyama waliiba Mathare ni ya mwisho.
Haya maandamano ni licha ya onyo la hapo jana ya waziri wa usalama Joseph Nkaissery.
The government prohibits all unlawful demonstrations in the country. Peaceful and armed picketing demonstration. But when you see people coming with sling, machetes, stones, that's what somebody is coming for, is prepared for war, prepared for battle.
Maandamano hayo yanadaiwa kuongozwa na wanasiasa watatu wa mrengo wa Jubilee, wafuasi hao wakilalamikia kuzorota kwa biashara na kuteketezwa kwa basi hilo kufuatia maandamano ya Jumatatu dhidi ya IEBC. Geff Kirui, KTN Leo.